Saidi Nkumba akiongozana na kamati yake ya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na wasimamizi wa misitu TFS wamefika katika maeneo ya Bwawani, Njia Tatu, kwa Mikembo na Kalutage na kukuta wavamizi wameingia na kuanza kuweka familia zao tayari kwa makazi.
Kuwaambieni kwa niaba ya serikali. Sasa nimesema mwishoni mwa mwezi, maana yake ikifika tarehe 30 mwezi huu wa 6, haya maeneo yote yawe safi.
Nkumba ametumia fursa hiyo kuwaonya madalali wanaochukua fedha kwa wananchi wakiwahadaa na kuwaonyesha maeneo ya kuishi waache mara moja.
Zipo taarifa, kuna watu wanapita pita huko wanawadanganya, na wengine wanawalia na fedha, na wengine wanakwenda wanawahamasisha watu kwamba hapa mtaendelea kubaki na michango mnachanga, mnawapa fedha. Hawa watu wa namna hiyo mimi nitawatafuta. Nitawatafuta, na wengine wako humu ni madalali. Sasa muache, msiwadhulumu watu fedha zao.
Aidha, meneja mhifadhi misitu TFS wilaya ya Bukombe Emiliani Alexi amesema wavamizi hao wameingia kwa kasi ndani ya wiki mbili katika hifadhi hiyo ya Kahama Biharamulo yenye ukubwa wa hekta 134,000 ambapo kwa wilaya ya Bukombe inamiliki hekta 14,000.
Katika wilaya ya Bukombe tuna hifadhi hekta 14,000 za msitu huu. Upande wa Chato msitu huu ulivamiwa sana kwa shughuli za kibinadamu na baadaye ile hifadhi ikapoteza hadhi yake na kupelekea eneo lile la Chato lote kubadilika kuwa kubadilishwa hadhi, sasa imekuwa shamba la miti Silayo.
Kwa upande wao wananchi wanaosadikiwa wavamizi wa hifadhi hiyo wakitokea wilaya za Chato na Biharamulo waliokofukuzwa wamesema tatizo hawajui mipaka ya hifadhi hiyo.
Kinachotusumbua sisi Idosero ni mpaka. Mkuu wa wilaya, tunaomba mpaka Idosero ili tufahamike kwamba Idosero inakomea hapa, mali asili ya Chato, ili isije ikawa inakuja kutubuguzi Idosero. Mkuu wa wilaya, tusaidie kutuwekea mpaka tu Idosero inakomea wapi.